Asante.
Lakini pole pole pia wamejaribu kuwapa goli moja, kwa maana kwamba leo hamjatoka na clean sheet.
Hamna, ni sehemu tu ya mchezo. Unajua katika ligi kwamba hakuna timu ambayo timu rahisi, timu zote ni ngumu, na inapokuja kucheza na Simba huwa wanakuja kwa kujipanga kwamba na wao wanatamani waonekane, aidha wapate pointi moja, ikiwezekana hata washinde. Lakini ndio maana kwamba kutokana na Simba ni timu kubwa, kivyovyote lazima utafungwa, na kweli tumeweza, tumeshinda, tumepata pointi tatu. Mimi nashukuru juu ya hilo.
Unahisi kuna tatizo gani mwalimu? Kila kipindi cha pili mchezo wote akibadilisha kikosi inakuwa kuna tatizo, aidha mnaweza mkasababisha goli au watu wakawa wanawapelekea sana upande wenu nyinyi.
Hamna.
Tatizo unahisi liko wapi?
Hapana, mimi kwa hili la leo naweza nikasema kabisa kwamba zile ni game plan alizoingia nazo mwalimu, ukilinganisha kwamba tuna game mbili mbele ambazo ni game tough. Kwanza hii game ya Zambia ya kwenda kufuzu katika hatua ya group stage ni game ambayo mwalimu yani ameipa kipaumbele sana, na ukizingatia baada ya tukishafuzu kuingia katika group stage tuna game ya tarehe 11 ya watani zetu, ni game tough. Kwa hiyo leo pengine mwalimu ameingia na plani zile pale kwa kuziangalia game mbili za mbele, lakini kwamba sio kama labda alipanga kikosi dhaifu, hapana. Waliocheza wote ni wachezaji wa Simba na wachezaji ambao wana uwezo na ndio maana wapo Simba. Kwa hiyo kitendo cha kusema labda sijui matokeo, sijui game imekuwa labda ngumu kwa asilimia fulani, ni plani tu za mwalimu na ugumu tu wa game. Yaani hata kama angeanza nane kwamba game inaweza tu ikawa ngumu kutokana na timu tunazocheza nazo. Kwa hiyo mimi nipende kuambia wana Simba watulie kwamba tunakwenda Zambia, tunakwenda kufuzu tarehe 11 tunakuja kufurahi yani. Yaani kila mwana Simba tarehe 11 anatoka na furaha tulioipata Zambia, tunakuja kumaliza tarehe 11 hapo kwa Mkapa. Ina maana tunashinda game yetu na watani wa jadi. Hakuna kutuzuia kwa sababu hapa tunazungumzia swala zima la ubingwa mara tano mfululizo wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Na hiyo si ndio target yetu, na ndio katika makubaliano ya mkataba, yale vipengele vikuu, kwanza kutetea ubingwa, kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa kwamba huwezi kuchukua ubingwa pasipo kumfunga Utopolo. Kwa hiyo mimi naamini kocha wetu kabisa ana silaha nzito ambazo bado hajazionyesha za kutoka, kwa sababu yale mafaili ya Zidane yaliotoka nayo katika benchi la Real Madrid bado hajafungua. Tarehe 11 atafungua ukurasa wa kwanza, lazima tuwadhalilishe kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kila mwana Simba afurahi, tuamini kwamba Simba lake lipo mikono salama, yani tupo katika ipo katika mikono ya kocha, kocha ambaye kocha kweli, sio kocha tu wa kubabaisha, kwa sababu ukizungumzia Simba unamzungumzia kocha mmoja tu, si umeelewa, sijui Pablo Franco, lakini ukizungumzia Utopolo unazungumzia kikundi cha wauni. Utopolo na makocha zaidi ya 7, sijui kuna Mwinyi Zahera, sijui kuna Cedric Kaze, sijui kuna kocha wa ugani, sijui kwa maana hali kikundi cha wauni ndio. Lakini sisi tunaambia kwamba tarehe 11 tunakuja kuonyesha uwezo kwamba kwa nini tumechukua kocha kutoka Spain, kwamba tunakuja kuwapiga mpira mwingi afu tunawafunga magoli mengi vile vile. Kwa hiyo wana Simba watulie tu, wajue kwamba timu yao iko vizuri. Tunakwenda Zambia tunafuzu, tunakuja tarehe 11 tunafurahi kwa Mkapa, hakuna kutuzuia mzee.
Shukrani basi.
Haina noma.
Asante. Asante.